Mademu unajua wametuzoea kwa hii street sana. Na unajua mademu sana ndo wanatupua, wanapea maboi stress, pressure.
Yeah man, yeah man. Unajua siku hizi sahii generation tuko sahii mademu anapenda ganji sana.
Simuona hata sahii ukiangalia most unapata dem manze anaenda kupiga surgery at least ndio akienda pale hata kwa club ama akienda mahali akuwa anaonekana ako na figa.
Na wanatesanga by the way, wafanyangi surgery ya bure. Ukienda pale unajua unakutana na mbaba hapo kimeja kitambi.
Yeah.
Akiwa na mali safi anasongea hapo. Utakunywa nini?
Kweli.
Sasa unajua hiyo ni free. Unajua akitoka hapo hawezi toka chini ya less than 10.
Kweli.
Unajua hata kwanza niliona video ingine hapo, dem alikuwa anapigwa interview. Dem anasema ati ye weekend saa tu alikuwa na dhao mbele nyuma. Lakini kamande alikuwa na 50K
Ameboronga tu kwa maklabu.
kwa maklabu tu.
Msichana aridhiki na ile do ako nayo. Msichana aridhiki tu na surrounding yake. Unaona?
Yeah, hiyo ni kweli.
So unapata ama dem anaona anatembea pale kwa street ama dem ameenda klabu, anaona kuna dem mwingine ako na figa sana kumshinda. So ana decide anaenda kutafuta vile anaweza change shape yake, unaona?
Yeah.
Ndio pia akue at least anaweza kuwa attractive kwa mawazai.
Yeah. Hiyo ni kweli. Unajua siku hizi kolo pia I think inachangia kwa vitu kaa hizo. Ni online mneti.
Eh.
Ora ukiingia dem akiingia pale mneti anaangalia akina Diana, akina Coco Val venye wameomoka kwa life fiti.
Eh. Eh, eh, eh.
Dem anacheki kwani mi rada yangu ni gani? Mbona yeye pia anataka kuwa kama wale?
Kweli.
Kumbe ajui, unajua mtu anamokanga na different way. Huyu juu huyu alifanya nini ndio akaomoka nini?
Kweli.
Sasa yeye labda anaweza tumia the hard way.
Yo, what's up guys, ni aje? Kolo hapa hivi Creative Television na bado tunaambiaga hii ni show ya mtaa. Manze tunapiganga show kwa street, si ndio?
Yeah man, yeah man.
Nilikuwa street pale hivyo, kuna majamaa nilikuwa nimepatana na msee mwingine hapo ananiambia ye kitu anapendaga sana ni miraa.
Watu wanapenda mira lakini kolo niliona by the video ingine hapo inasemekana sasa wenye wanatumia mira wachunge sana.
Wakuwe rada juu kuna chemical zinawekwa.
Mbaya sana hizo na chemical imeinvestigatiwa imepatikana ni high, highly rated ni
Wameweka inaweza inamaliza wasee.
yes.
Si healthy kwa msee.
Yeah. So wenye wanakula mira bana mjichunge jo.
Mkuwe rada manze, mkuwe rada kabisa.
Yeah.
Alafu Kim, sijui kama uliona ile clip fulani, kuna clip nimeona hapo hivi. Kuna maboy anapiga content.
Wale wa Somalia wale.
Walikuwa Somali, si ndio?
Wale Mauria wale.
Na jamaa pia wamekuja sana sasa.
Huyo boy kwanza tunamkumbuka, hatujamsahau sana. Huyo boy alikuwa
Si ni ule boy alikuwa alikanyagilia bendera ya Kenya chini. Na
na tena bado alirudianga hiyo stuff tena. Niliona sasa ile alikuwa amechora kwa karatasi. Akaikanyagilia tena. Lakini kolo ukiangalia recently video yao majamaa wanapiga. Though anataka kwa fame kwa internet, lakini mimi naona ni risk sana. Wewe sasa unaenda piga video katikati ya road buda na gari na kama.
Ni riski. Na manze ile gari lilima ule kijana head.
Ilimpiga.
Na ni kama hata ilimkanyaga juu vile alianguka mguu ilikuwa imespread hivi.
Ilikuwa bado
Na alafu unajua ile gari pia ilikuwa kwa ile kona roundabout. So unajua ina overtake lazima ikuwe inaenda mbio.
Yeah. Yeah. Lakini mimi Kenya nasema bana, au kama wewe ni influencer unataka kuwa fame bana, choose the right way bana. Hii story ya kupiga video yenye na ku life yako na nini una risk haileti shangwe.
Manze.
Juu sasa imagine wewe umetoka, mkoro wako anajua umeenda kutembea, kidogo anasikia mtu yeye alibondwa.
Na unajua anasikia manze, manze unaletea familia tena hasara. Na unajua hata hiyo si kesi ya kwanza.
Bana.
Nimeona kuna maboy wengine pia bado walikuwa wanaendeshaga skates kwa lami msee. Hey.
Kwanza kuna wengine niliona huyo jamaa alirisk buda. Huyo alikuwa baki. Kwanza ni mteremko, gari napanda.
Huyo jamaa
Na kuna ka basi kanateremka hivi. Sasa na kui overtake. Kumbe ile pile ilikuwa inakuja. Ilikuwa tu kidogo kidogo tu hivi huyo jamaa.
Kidogo sana. Lakini unajua sasa ndio tukatai, maisha imekuwa hard. Na watu wanajaribu na njia zote. Na the only way yenye siku hizi mayouth wameona kuhustle nayo rahisi ni ya content. Wewe ukipiga content, angalia mahali unapiga content.
Yeah, content creation.
Are you safe? Watu wenye wanawatch hapo around wako safe ama ni aje?
Yeah.
Usilete mtu kesi ati yo sijui umebondwa. Sasa sijui sasa hii dere yako na kesi kweli?
Sasa unajua direct pia atakuwa na kesi.
Aje?
Juu sasa yeye alikuwa na overtake. Unajua pia sasa
Pale pale ni kona msee.
Ngori itakuja. Sasa hapo unajua ngori kufuatanga tu pali popote.
Lakini IPOA inafai kuingilia. Unajua ule boy, kitu ya kwanza ye mwenyewe alikuwa kwa barabara. Na hata ukiangalia uzuri ni hata hiyo video ilikuwa recorded. Unaona? Ingekuwa haijarekodiwa dere angekuwa kwa noma. Ule boy alikuja, mbona angefanya content huko kwa ama mbona tu alikuja hapo?
Na si ati vida moja. Hadi wa madem hadi madem pia ndo wanafanya.
But then most hata wasichana niliwaona hapo.
Mwingine si alibondwa na nduthi hapo mdem.
Tena.
Si hapo tu katikati ya rodi. Nduthi nakuja huko jamaa ako full gear. Dem ako katikati hapo, wako wawili kwanza. Wanapiga vida ati wanatembea katikati ya rodi. Ule jamaa alikuja. Ni vile tu alishika emergency. Wewe, lakini alipata mguu.
Lakini sasa hiyo ni content gani? Niliona wanasalimiana, alafu mwingine anaenda hivyo. Hiyo Alafu bado niliona ingine jamaa anakuja na watu wako na mchezo.
Wanatu sijui avuka rodi. Jamaa bana kwa serious.
Jamaa anaona gari range na kam, anakuja mbele alafu anaanza kudance dance hivi. Hiyo range ikikuja nikaa inampea space, anatoka. Hiyo clip sijui kama uliona.
Hiyo niliona, na pia kuna hii ya sasa hiyo wanakaa kwa rodi sasa. Wamekaa chini watatu, wamekaa hivyo chini kwa rodi. Sasa wamekaa wametulia tu sasa. Lakini
Lakini hawa watu wanatuzoea sasa.
gava pia I think wanafaa chunguza hii story. Sasa hii ndio tulikuwa nataka Geoffrey Mosiria ingililie. Lakini sasa alishatolewa hapo jo.
Mosiria ashatoka pale. Manze wase ukiwa pale hivyo kwa street we tunaambiaga wase do the right thing at the right place at the right time manze.
At the right time bana, sure.
Usiletee wenzako pale hivyo noma. Sasa dere alikuwa shughuli, sasa ameingia kwa kesi yenye hata ajui. Si ndio?
Yeah.
Yeah man.
Alafu siku zote safety yako ina matter sana, hata kushinda hiyo content creation yako.
True that manze. Alafu
Yeah, juu hata unaweza piga content kuna mamillion followers na hata haikusaidii.
ukuwe hata huko.
Haikusaidii bado. So watu wako safe sana.
Yeah man. Yeah, so leo tuko na topic fulani manze, tunadai kufundisha ma youth especially madem. Madem unajua wametuzoea kwa hii street sana.
Yeah man, yeah
Na unajua madem sana ndo wanapea maboy stress, pressure, nini nini.
man.
Ukipata boy ana hustle hapa hivi mtaani, ujue ana hustle juu kuna mtu ako behind.
Kuna unajua siku hizi sahii generation tuko sahii mademu anapenda ganji sana.
Si ndio? Na unapenda easy things.
Lakini pia ukiangalia unajua siku hizi si kaa ile generation ya kitambo. Sahii hata pia wanaume pia on the other hand pia wanataka madem pia wasaidie. Unajua sahii maisha ni ngumu sana kolo.
Kweli.
Sahii si ati unakaa mtaa ati una expect mori ndio akamna do. Sahii ni 50-50 mna balance.
Kweli.
Lakini sahii ukiangalia mademu wetu wamekuwa relax sana.
Wanataka easy, wanataka zile vitu zinakuja rahisi.
Wanataka easy.
So umeona hata sahii ukiangalia most unapata dem manze anaenda kupiga surgery at least ndio akienda pale hata kwa club ama akienda mahali akuwa anaonekana ako na figa.
Ako attractive kwa wanaume pale. Na wanatesanga by the way, wafanyangi surgery ya bure. Ukienda pale unajua unakutana na mbaba hapo kimeja kitambi. Akiwa na mali safi anasongea hapo. Utakunywa nini?
Kweli.
Sasa unajua hiyo ni free. Unajua akitoka hapo hawezi toka chini ya less than 10.
Kweli.
Unajua hata kwanza niliona video ingine hapo, dem alikuwa anapigwa interview. Dem anasema ati ye weekend saa tu alikuwa na dhao mbele nyuma. Lakini kamande alikuwa na 50K
Ameboronga tu kwa maklabu.
kwa maklabu tu. So unajua mali safi yeye ashapiga hizo masajari zake hizo nini. Hizo anaeka hizo jamaa anaeka mafiga nini. Sasa akoenda kwa club ako attractive. Sasa wanaume wanakuja tu.
Lakini dem anatoa wapi courage tu? Yani ana trust aje ati akienda kupigwa surgery atarudi akiwa safe?
Hapo ndio nishangaza. Juu unajua unakiangalia hizo mostly hizo cases pia nishaisikianga, nilisikianga video ingine, nilionanga video ingine hapo. Dem alipigwa surgery lakini zingine zitokeangi fiti na zingine bado wanakuanga risk, msee anakuwa kwa coma. Unajua ukienda pale surgery kuna vitu mbili inafaa either utarudi alive
Ama utarudi kiwa maiti.
ama surgery haitakuwa perfect venye nataka. So hizo three. Sasa huyu dem yeye ameenda pale akapigwa surgery nini nini. Kumbe surgery kwenda fiti, daktari sijui alikuwa amemesaje. Au sikii dem after 2 days dem alienda alikufa.
Sasa hiyo tunalaumu daktari ama tunalaumu nani?
Sasa unajua sasa hapo tunalaumu both. Mi hapo sasa tunalaumu both juu udem, unajua Mungu tu ndiye alikupea, alikuumba hivyo. Mbona sasa tena uende ongeze nini vitu zingine kwa mwili?
Kweli.
Unajua ni risk sana. Alafu pia daktari unafaa kuwe perfect kwa surgery yako, kwa nini yako.
Kweli.
Uliona makesi siku hizi niliona ilikuwa ni wapi US, daktari alininiwa.
Ali?
Inaitwaje? Alishikwa juu ya kunini surgery, hakufanya surgery, Ilifail.
Ili fail.
Alipigwa fine 50 million buda.
Lakini si I think hizo vitu mtu akienda kuna vile huo una sign before. Ndio ikuwe hata in case kitu yote ikifanyika daktari hayuko kwa noma. Juu ni wewe ulijipeleka.
Lakini
Lakini Kim, unajua kitu nimekuja kunotice na madem, wasichana all over the world, tuseme tu dunia yote. Unajua wasichana waridhiki.
Hiyo ni kweli.
Msichana aridhiki na kitu Mungu amempatia. Msichana aridhiki na ile do ako nayo. Msichana aridhiki tu na surrounding yake. Unaona?
Yeah, hiyo ni kweli.
So unapata ama dem anaona anatembea pale kwa street, ama dem ameenda klabu, anaona kuna dem mwingine ako na figa sana kumshinda. So ana decide anaenda kutafuta vile anaweza change shape yake, unaona?
Yeah.
Ndio pia akue at least anaweza kuwa attractive kwa mawazai.
Yeah. Hiyo ni kweli. Unajua siku hizi kolo pia I think inachangia kwa vitu kaa hizo. Ni online mneti. Ora ukiingia dema akiangalia pale mneti anaangalia kina Diana, akina Coco Val venye wameomoka kwa life fiti. Dema anacheki, kwani mi rada yangu ni gani? Mbona yeye pia anataka kuwa kama wale?
Kweli.
Kumbe ajui, unajua mtu anamokanga na different way. Huyu juu huwa alifanya nini ndio akaomoka nini?
Kweli.
Sasa yeye labda anaweza tumia the hard way ndio aomoke haraka.
The hard way, kweli.
Sasa ndio anatumianga hizi, dema anaenda anajipiga surgery, utapata hapo Airbnb. Anatesa huko anakunywa baba wasee. Juu sasa unajua wanaume pia wanapendanga vitu vitu attractive.
Unajua wanaume hupenda vitu wanaona.
Mwanaume anapenda kenye anaona. Sasa yake ona hii inamfurahisha.
Kweli. Ni hiyo hiyo.
Alafu sasa unajengwa do. Sasa unajua dem ajui risk yenye yako. Unajua ukienda surgery wale wasee ni hutumianga, kuna ma chemical wanatumia ni hizo madawa zao.
Kweli.
So ikwangi perfect 100 perfect ati uta make it ukipigwa surgery. So madem wakiendanga surgery, mimi naonanga tu sioni, si idea fiti msee kufanya surgery.
Si idea fiti, si ndio? Unajua kitu moja Kim yenye wase wanajuaga na wana ignore. Unajua kitu imejengwa na mkono wa binadamu haijai kuwa perfect. Lazima kukuage na effects. Na hiyo effects lazima pia ikuwe ni mbaya.
Yeah.
Haiwezi kuwa poa. Lazima tu ikuwe ni effect mbaya yenye hata kama itakuacha au utakufa, lakini itakuacha ukiregret.
Yeah, hiyo ni kweli. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Unakumbuka kuna story naweza kupatia for example na Michael Jackson, si unamjua King of Pop.
By the way,
Ule jamaa alikuwa na do. But sasa sijuagi ni do, ukishikaga do kuna vitu zingine zenye yani huwa zinaingilia tu msee, msee anaanza tu kufanya vitu zenye hazifai. Ule jamaa kuna time aliendaga akadecide akaenda kuchange skin.
Skin yake.
Alienda akafanya surgery. So jamaa vile alifanyiwa surgery ikaenda successful, but amekuwa under medication, kuna dawa zenye amekuwaga akimeza.
Kuna under condition,
Na hata daktari unaonaga alimwambiaga hawezi kaa kwa direct sunlight, unaona?
Mapills hapo. Yeah.
Akikaa kwa direct sunlight lazima kuna vitu zitakuwa zinamfanyikia.
Skin yake
Ina melt sijui, unaona?
ina melt. Unajua kolo mostly naonanga hawa si wado influence wenye wako nayo. Unajua mtu kama Michael Jackson, ule jamaa ako na ganji, yeye hata akifanya kitu kama hiyo anaweza maintain. Lakini sasa ukiangalia hawa ma low class hawa wanataka kufanya, lakini hawana ganji ile ya kutosha.
Kweli.
Juu ukiangalia mtu kama Vera Sidika, yeye amezieka, anapiga ngati part ya breast ya matiti bana, anaweka part ya matiti
Manzee alienda akapiga anaenda kufanya surgery ama alikuwa ameenda
kufanya surgery ya matiti
ilikuwa surgery ama tu kwenda kuitengeneza ikuwe fine.
si alikuwa ameenda kuiongeza kwa bigi.
Oh. Alafu anakatisha hadi keki.
Sasa unaona vitu watu kama hao. Hao unajua labda wana influence hawa si wa chini.
Kweli.
Dem wa chini yeye pia anataka kwa cover Sidika. Lakini ukiangalia finance yake haitoshi. So unajua ku maintain us itamshinda.
Inakuwa hard, si ndio?
Inakuwa ngumu.
Eh.
Ni kama kuniambia unanunua Lamborghini na income yako hata ifike 100K.
Maybe hata una do ya mafuta.
Au hata una do ya mafuta. Sasa unaona haiwezi make. Sasa unajua wale ma influencer, unajua pia hao ukiangalia nini yao, hao wanakuanga pia advertisement kiplani.
Kweli.
Juu ukiangalia mostly hata ma makeup hizi stuff wanafanyanga online nini. Ama jamaa anakujanga na mafuta hapo, anakupea hapo.
Wana advertise ya wasee.
Wanakuambia
Wanakuambia hiyo ndo wanatumiaga na hata unapata hao wenyewe waitumii.
Ati nilitonga nao pimples, na anakuwekea picha yake ya kitambo sasa hii. Anakuwekea hapo. Unaona hii inakaa mzuri. Unaenda kwa shop na buy. Kumbe hata yeye atumiangi hiyo.
Kweli.
Unaenda unatumia hata hujui dawa ni kaaje nini. Unaona skin yako tena inaanza kuchange na react na hiyo nini yenye umefanya. So na think ama influencer hawa si wa rich na wanakuanga tu wana influence tu watu. Kwa watu wafanye tu vitu, yani yako na ma followers, advertisement apige, again do yake.
Kweli.
Nikiangalia hata leo niliona video ingine hapo Mr Beast bana alienda Brazil, the most Tunamjua.
Mr Beast. Huyu jamaa huko bazenga.
Billionaire. Ule jamaa kona ganji bda. Sasa unajua mtu kama Mr Beast niliona alienda nini Brazil, kuna highland ingine hapo ni ya manyoka tu peke yake. Sasa tu wanaenda kukaa huko 24 hours.
Kukaa kwa hiyo island yenye ina manyoka.
24 hours. Sasa unaona vitu kama hizo ni risk. Juu pale kuna manyoka poison. Hata yeye mwenyewe anasema ati tumekuja hapa kukaa, lakini kuna nyoka tumeambiwa ni poison ziko hapa. Lakini yeye anaenda tu kukaa pale.
Anataka kwenda tu kukaa hapo.
Sasa hiyo anafanya influence. Unajua yeye ana influence tu wasee. Na watu kumake
Na kuna wenye watataka pia kuenda hapo.
Na kuna after yeye kuenda, kuna pia watataka kuenda hapo. Alafu yeye unajua yeye ana gain ma followers, subscription yake kwanza nini YouTube imegrow mbaya sana.
Kweli.
So unaona hao ma big man wanafanyanga vitu kunini kugain ma followers, yani ku make dough nini.
Kukua tu fame, si ndio?
Kukua tu fame.
Kitu iko ni we ukiwa mkulima mdogo pale hivyo, we enda na pesi yako. Usiitamanigi kufanya kitu yenye unajua mtu mwenye amekushinda na do amefanya, si ndio?
Yeah.
Na ndio maana kuna siku mimi nimeona, naona dem fulani niko kwa klabu msee. Na cheki dem ako na figa lakini ukimwangalia fiti, buda azienda moja bigi moja dogo.
Moja kadogo, eh.
So unapata maybe huyu hakuwa na do na alikuwa anataka kuweka kuwe na shape, akuwe na vitu bigi bigi, unaona?
Yeah.
Lakini sasa unapata vile hakuwa anaweza fika bei, unapewa tu kulingana na pesa yako.
Unajua pia hizo vitu kwa expensive, si mchezo. Ziko expensive sana.
Na pia inataka maintenance.
Yeah. Kwa lazima kuwe tu na well uko well kwa mfuko.
Kweli. Yeah man. So sijui unaweza ambiaje wasee?
Mimi naweza ambia mayouth man kwanza naweza ambia mjitume kwanza, hiyo ni kitu tunawaambianga daily.
Kweli.
Mwanaume ni kujituma siku zote.
Yeah man.
Alafu kwa madem, nyie endeleeni tu kuweka. Bora mko na do, nyie endeleeni kuweka. Lakini we jua nani atakuona hiyo.
Kweli. Manze, youth for youth siku zote msee. Alafu unajua Kim, niliona juzi nimeona mtandao. Kuna mademu wana complain, yani siku hizi maboy hawana hata interest yao. Si uliona hiyo clip?
Niliona hiyo.
Kwa nini? Juu madem siku hizi wamejeka ile class yenye maboy hawawezani nayo. Si ndio?
Unajua siku hizi kwanza kuna ile mademu wamekuja na hii nini ati what a man can do,
A woman can do better.
Na ni ukweli, siku hizi wanajituma, mademu wanajituma mbaya sana. Ukiangalia keja ya mdem siku hizi,
Wamejiweka fit.
Amejenga nyumba kuna vitu expensive, lakini unaangalia boy
Chora chora tu.
Chora chora. Lazima tu mahasla sisi lazima tuko na venye maboi uishi.
Kweli.
So madem siku hizi nao wanajituma, lakini penye watu wadu ndo ngumu.
Unajua kuna clip niliona mdema na complain pale hivyo, maboy wataki shughuli ya madem siku hizi.
Hiyo nani
Hata kama alikuwa anasema kuna ile time una dem anakatiaga chali. Yaani boy anakatiaga dem, alafu dem anakataa. Boy anaridhika tu hivyo. So unakumbuka kitambo ilikuwa gani boy ata insist, I insist, I insist, but siku hizi ai dem akishasema no ni no. Boy ameenda shughuli zake.
Unajua kolo sahii pia ukiangalia tuko na vitu mingi za kufanya. So ukiangalia ukienda pale kwa mdem, hata mimi, hata ikiwa ni mimi nikienda pale kwa mdem, Nione tu nimbongeshe, nione hayuko interested. Ai, si mimi na step. Ai, kwani lazima? Sasa hivi unajua hata nani alisemanga, huwa anaitwaje? Kuna boy fulani alisema ati kama dem akupendi achana na yeye, madem ni wengi sana.
Sana.
Na kuna tu ule wako ako tu ready, atakuwa tu utampata by the time.
Kweli. Ya, kwa madem manze, bati ya mwenzio usiulalie mlango wazi. Wewe ukiona dem pale hivyo maybe anaishi maisha fiti ama ako na msee mwenye ako na ganji ama tu mambo yao tu inaenda fine, we tegea yako itakuja kukam, si ndio?
Alafu kuna kitu ingine. Siku hizi watu wako na rush sana na maisha.
Kweli.
Watu wanakimbiza maisha.
Watu wanakimbiza life, kila mtu anadai kuomoka.
So bana, acheni kukimbiza life, though life ni short, lakini msikuwa na hiyo pesa sana.
Kweli.
Kila step by step uta make it.
Ya, kwenye watch video mpaka hapa hivi tunapiga thanks sana. Creative Television inakuwaga top siku zote.
Yeah, man.
Alafu
Iko na kitu kadogo tu naturushia hapo kwa hiyo namba.
kuna namba iko hapo kwa mguu ya Kim manze, unaweza kaka kitu hapo hivyo.
Yeah, man.
Yeah, so until next time, God bless.
God bless.